Lakini kikubwa ni kwamba kufanya inspiration kwa watu wanaotamani kufika. Unajua huwezi kutamani tu kufika sehemu kama au uende na professional ways. Lazima hatua fulani uwe unakanyaga ndio unaweza kufika. Ndio maana unakuta mimi tarehe 2 ya mwezi wa 7 ninawapa fursa vijana pale viwanja vya Zakiem pale, kwamba vijana waje kwa wingi sana, pia waone fursa gani ambazo mimi naweza kuwa nawapa, unifahamu, kwa ukongwe ambao mimi niko nao. Kwa hiyo ukiachana na kuwatoa fursa tu kwa watu wa kawaida, lakini of course kuna biashara zipo. Unafahamu, mtu akija siku hiyo anaweza kuona ikawa surprise kwake kwamba da, kumbe brother na hichi anafanya. Umefahamu, sio biashara za kufikirika ambazo mtu yeyote anaweza akafanya. No, no, no. Biashara kubwa kidogo lazima ujipange uweze kufanya.
Mbali na Sabasaba Kumekucha, tumeona kuna hatua ambayo tarehe 2 mwezi wa 7. Umekuwa ukitengeneza vitu kwenye tungo tata. Siri kubwa ni nini? Kwa sababu tumeona kuna hatua. Hatua ikieleza nini? Nini unaweza ambacho kuambia Watanzania bwana, hatua kabla ya kufika kwenye hatua yenyewe, labda niwafunue nini kinaenda kutokea kwenye hiyo siku ya tarehe 2 mwezi wa 7 kupitia hatua.
Kitu ambacho kinakwenda kutokea kwenye tarehe 2 kwenye mfumo wa hatua ya event yenyewe ni kwamba kumfanya kijana ajikute kwamba anaweza bila hata kuwa na kitu mfukoni. Unifahamu? Kwa sababu unamtengenezea mazingira ya akili yake na vile vitu ambavyo yeye anafikiri aviweke katika engo gani ili kesho viweze kumsaidia. Sababu ishi kubwa sana sio kutafuta watu wakupe kazi. Ishi kubwa sana ni kufanya kazi ili upate watu na heshima pia.
Nyuma ya pazia jina lako lingine ni Mwalimu. Kwa nini Mwalimu? Leo tufunue, kwa nini Mwalimu?
Mimi nimekuwa muda mwingi sana ninatumia maisha yangu kufundisha watu. Kuwafundisha kwa maana ya kwamba sina lazima ya wao waelewe ambacho mimi nawafundisha, lakini na ulazima kwamba wao wawe wazalendo wa kwanza, lakini pia wafahamu wao nani, wanataka nini na kwa nini wanakitaka. Kwa hiyo nimesimama katika nafasi hiyo kwa muda mwingi sana. Ndio maana mimi hauwezi kunikuta nimekaa tu hivi napiga piga story isiyokuwa ina darasa ndani.
Tupe tafsiri ya usiri mwingi una baraka nyingi. Tafsiri hiyo iko vipi kwa upande wako? Usiri mwingi una baraka nyingi. Tafsiri hiyo imeonekana kwenye baadhi ya maandishi yako. Ina maana ipi kwako?
Usiri mwingi una baraka nyingi, kwa maana ya kwamba mtu ambaye anafanya vitu kwa siri anafanya vingi kuliko mtu anafanya dhahiri. Kwa hiyo kwenye wingi wa vingi anavyovifanya katika usiri wake, baraka zake zinakuwa tele, kama sio wingi kwa wingi wa baraka pia.
Asante mwalimu.
Shukrani sana.